Angalieni idadi ya wagombea katika nchi, alafu msijisaulishe. Ningetegemea waandishi wa habari mtupongeze kwa kazi tuliyoifanya. Mkumbuke kwamba hii kazi imefanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 8 tu. Mikutano imeruhusiwa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tumeanza kukisuka chama chetu kuanzia kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Hata tungeweza kusimamisha 5% tu ya nchi nzima, tungestahili tupewe makofi. Angalieni sasa kutoka Chadema mwingine ambao wamesimamisha wangapi? Alafu mtukompee, mnatukompea na nani? Mnatukompea na wale ambao ndio wezi wakubwa wa kura, ambao wana serikali yote, wana pesa zote, wana mifumo yote, wanasimamia uchaguzi, wanaiba kura. Hata hao wenyewe tunaoshindana nao wanaiba kura kwa sababu hawajiamini. Ninyi mnaongea maswali gani sasa? Ingekuwa CCM wanajiamini wasingeiba kura. Ingekuwa CCM wanajiamini wasingengoa wagombea wetu. Na uhakikishia jiji la Dar es Salaam hili tulikuwa tukamate 75% ya mitaa ya Dar es Salaam. Wenye Dar es Salaam yao ni hawa wanaoshangilia hapa, wameunguliwa wote. Alafu mnatuambia tukujiandaa. Mlitaka tujiandaeje? Kwa hiyo tuseme tusiletane maneno ya kuchonganishana. Inawezekana kuna mahali kweli tuko dhaifu na ni kawaida ya vyama vya siasa. Nimesema tumeporomoshwa kwa makusudi kwa kipindi cha miaka 7 hatufanyi siasa. Tumeruhusiwa kurejea kwenye ulingo wa siasa mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa kipindi cha less than 2 years tumeweza kurudisha mifumo ya chama kwenye vimitaa, kwenye vitongoji, kwenye kata, tumechagua viongozi mpaka sasa tunakwenda kumalizia taifa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kila siku mnazungumza, mnazungumza, mnadanganywa. Ni hivi. Mazungumzo katika mambo ya kijamii, upende usipende, ni ficha ya lazima. Niwape mfano. Leo kule Mashariki ya Kati, Israel wanapigana na Wapalestina. Israel wanapigana na Hizbullah kule Gaza na Hizbullah kule nchini Lebanon. Watu kwa mamia wanauawa. Lakini ni wangapi mnajua kwamba wanaoendelea kupigana vita nchini Doha, Qatar, kuna mazungumzo ya kudumu kuhusu kuleta makubaliano ya kumaliza vita ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo watu wanapigana vita, wanauawa kwa mabomu usiku na mchana, lakini siku nzima kuna watu wameshinda kwenye vikao wanazungumza namna ya kumaliza vita. Nenda Ukraine na Russia. Ukraine na Russia wanapigana, huu ni mwaka wa pili, karibu unaisha, lakini kuna mazungumzo yanayoendelea sambamba na vita vyenyewe. Kwa engagement kwenye mazungumzo ama kuvutana wakati mnashindana, haya ni mambo ya kawaida katika siasa, wala hayana muda. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, mivutano, mazungumzo, kudanganyana, kuchuzana. Hata wewe na mke wako mnachuzana, hata wewe na girlfriend wako au boyfriend wako mnachuzana, hata ninyi kwenye newsroom zenu mnachuzana. Hakuna binadamu ambaye haishi katika mazingira ambayo katikati kuna mtafaruku. Mtafaruku ni sehemu ya ubinadamu wetu. Bwana mkubwa, kauli yake ya tatu, mvutano wa makamu wako. Angalieni waandishi wa habari, mnatenda haki kwa kiwango kipi katika nchi hii katika kuijenga demokrasia? Ni wa challenge, ni chombo gani cha habari kimoja kimeweza kufanya investigative journalism, kufanya utafiti kuhusu ubakaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kuwapa hiyo audacity ya kuja kusimama na kutuchallenge sisi. Ninyi kama waandishi wa habari ambao mnapenya Ikulu, mnapenya TAMISEMI, mnapenya kwa waziri mkuu, mnapenya CCM, mnapenya Chadema, mnapenya mitaani, mnaandika, mna taaluma, Mmesaidia nini ninyi kama taasisi za waandishi wa habari au jukwaa la wanahabari ama ninyi waandishi wa ujumla, mkatoka na analysis ya namna nchi hii imenajisiwa kwenye uchaguzi huu, mkamchallenge waziri wa TAMISEMI? You don't do that. Mnakuja Chadema tu mnatuona sisi tuna makosa. Tunapokea changamoto zenu na challenge zenu kwa heshima kubwa sana, lakini na mimi nawaomba hii kazi tukaifanye pamoja. Sisi hatukuzaliwa watu pekee wa kufanya kazi hii, na tunashindwa kuipata kwa sababu hatupati msaada wa kutosha kutoka kwa watu muhimu kama ninyi. Laiti vyombo vya habari vingesimama kama vyombo vya habari vya wenzenu wa Kenya, vikatetea, vikapambana na serikali na yeyote anayefanya udhalimu katika taifa hili, nchi hii leo ingekuwa tofauti ya kuishi.